Mangu bango ni kubwa sana linasema kwamba chai saba leo hapa, ambapo leo Kajala Masanja aliweza kuandaa ki-event fulani kwa ajili tu ya kumkabidhi mwanae rasmi kwenda kwa mume, kwa sababu tunafahamu ndoa ilipita. Kwa hiyo baada ya ndoa lazima tufanye saba, baada ya saba mwali amekabidhiwa. Niko na mama, watu wanasema mji bila watu wazima huwezi kwenda. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za jioni.
Salama. Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Oh, ni moja ya mastaa ambao umeweza kuhudhuria leo katika chai ya Paula.
Ndiyo.
Kama mama, una lipi la kumsihi kijana wako, mjukuu wako yule pia unaweza tukamuita hivyo?
Namsihi aende akadumu kwenye ndoa kwa sababu maisha ya ndoa ni kuelewana kati ya kwake yeye na mumewe, asisikilize maneno ya watu, wamtangulize Mungu kwenye maisha yao ya ndoa. Akiona kuna kwazo la aina yoyote apige goti asali, achukue udhu asali. Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi.
Safari ya ndoa ni ndefu sana mama. Una lipi la kumsihi binti yako, nini anatakiwa kukifanya hasa kwa wakati huu katika ndoa yake hii mbichi kabisa?
Cha muhimu kwanza asifiche tabia yake asilia. Kama yeye ni mkali ama mpole, awe vile alivyo ili mumewe aweze kumsoma. Na yeye pia msome mumewe, kwa sababu kila mtu anaenda kwa mwalimu sasa kwa mwenzie. Kila mtu amezaliwa na tabia zake tofauti. Lakini wanapokuwa pamoja, kikubwa maelewano, kusikizana, na anapoona mtu mmoja amemkosea mwenzie amwambie ili lile kosa lisijiendeleze.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ndoa hii haitaweza kudumu kutokana labda na ustaa ambao mama yake Paula anao pamoja na yeye na ustaa ambao ameupata hivi karibuni. Kwa mtazamo wako kama mama, kwa jicho lako unaloliona, haya yanayosemekana yana ukweli?
Hayana ukweli kwa sababu sio ndoa za mastaa tu, hata ndoa za watu ambao sio mastaa zinaweza zikapata mushkil. Sema kwa sababu wao wanakuwa hawajulikani sana na taarifa zao hazijulikani, mastaa wanajulikana, lakini ndoa zote duniani sawa tu.
La kumalizia, una lipi la kumsihi Kajala, kwa sababu sasa hivi tayari ameshakuwa mama, nini anatakiwa kukifanya kama mama?
Kama kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kabla hajaozesha sawa, lakini sasa hivi kwa sababu ameshaozesha, ina maana ameunganisha koo na familia nyingine. Kama kuna mapungufu yoyote arekebishe, basi maisha yaendelee.
Mimi nikushukuru sana mama yangu na nikuache ukapumzike.
Asante.
Asante sana mama.
Asante.